Taarifa hizi na karibu tena. Juhudi za kuwahimiza waathiriwa wa ubakaji na wale waliotungwa mimba na jamaa wa familia zao kufichua uovu huo na kuwa wazi katika kaunti ya Kilifi zinaendelea kushika kasi huku visa vingi vikikosa kuripotiwa. Inaripotiwa kuwa baadhi ya visa vya wasichana wenye umri mdogo kutungwa mimba katika eneo la Magarini kaunti hiyo ya Kilifi vinasababishwa na jamaa wa familia zao, hali ambayo inaangamiza ndoto za wasichana wengi ambao wanaogopa kufichua visa hivyo. Mashirika ambayo yamekuwa yakiwapigania waathiriwa yanasema kuwa mengi yanahitaji kufanywa kukabiliana na tatizo hili ambalo limekita mizizi, huku baadhi ya wahusika walio katika mstari wa mbele kupinga uovu huo wakikabiliwa na vitisho vya kuuawa.
Jen na Anita, ambayo si majina ya uhalisi, kutoka eneo la Magarini kaunti ya Kilifi na ambao wana umri wa kati ya miaka 16 na 15 mtawalia, ni baadhi ya waathiriwa wa unajisi ambao wameamua kuyaweka bayana yaliyowakumba.
Akaanza kutuonyesha video, alafu ndo alipomaliza ilikuwa saa 3, akanambia twende nitakupatia 100. Alafu nilipoenda akanitoa hizo nguo.
Ilikuwa siku ya Christmas, tulienda dukani, tulikuwa tumeenda kutembea, alafu ndo nikamwona mvulana akaniambia tuende kwake nyumbani. Tukaenda, alafu tulipofika humo akaniambia nivae nguo.
Wawili hao walisimulia masaibu yao wakati wa siku ya kimataifa ya mtoto kisichana.
Alipomaliza ndo mamangu akafika sasa. Alipofika hapo mamangu akanishika mimi na akaniuliza ulikuwa na nani, ndo ikamweleza.
Nilikuja na babangu mpaka hapa, alafu babangu akaambiwa ajaze P3, tukaenda mpaka Malindi tukaenda kujaza P3, alafu mwezi wa 7 ndo akaja kushikwa huyo mvulana.
Visa vingi vya aina hii hukosa kufichuliwa na kuripotiwa. Jen na Anita walibahatika hasa baada ya visa vyao kufuatiliwa na polisi na wahusika kukamatwa, hasa kutokana na msaada wa shirika moja la kushughulikia dhuluma za kijinsia huko Malindi.
Kwa sababu kesi za defilement huku zimekuwa ni nyingi sana, kesi za incest zimekuwa ni nyingi sana, na tumeweza kuangalia na kuhoji baadhi ya watoto na tukaona haswa haswa sana wanadanganyika na hali ya pesa.
Watoto wanakuambia ni kwa sababu ya kukosa mahitaji yao katika wazazi. So ni wazazi hawawajibiki kulingana na majukumu yao, ndio watoto wanaingia kwa hizo shida. Cases ambazo zimepitia kwangu mimi mwenyewe binafsi ni kama kwa huu mwaka huu nimepeleka karibu kesi 30 hapa Marereni Police Station.
Hata hivyo, juhudi zao za uokoaji hazijakuwa rahisi. Baadhi ya waokoaji wameshambuliwa kwa kudaiwa kuwafichua wahusika wa maovu hayo.
Mimi alinikata tu, baada ya kunikata kupambana naye alitoroka, lakini baadaye ndio alipata hizo information na jamii kwamba kulikuwa kuna brother yake ambaye alikuwa yuko na hii kesi na mimi ndio nilikuwa nafuatilia kwa karibu sana.
Tuko kwa ajili ya kuwawezesha wasichana wetu, wanawake wetu, ili waweze kushika nyadhifa katika serikali na katika ulimwengu.
Kamchemenza, Darubini.